Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika mada ya leo na tumependelea tuzungumze nafasi alkibru. Kibri ni kitu gani? Kibri ni min alkibar, ni kutokana na ukubwa. Na kibri ni sifa ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu, anafaa kujipamba na sifa hiyo peke yake. Binadamu hafai kuchukua sifa ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana kila siku tukiitana kuja kuswali tunatumia tamshi ya kusema Allahu Akbar, kwa kuwa Mungu ndo mkubwa zaidi na ni mkubwa kuliko kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo amejipamba kwa sifa hii. Katika hadithi iliyokuja Al-Qudsi ya Mwenyezi Mungu kusema al-kibriyau ridai wal-azamatu izari faman naza'ani wahida minhuma kadhaftuhu fi nar. Kwa kuwa kibri ni nguo yangu ya juu na ukutaka ukubwa ni nguo yangu ya chini. Ukinipokonya kimoja katika viwili nitakutupa ndani ya moto, utakuwa wewe umechukua sifa Mwenyezi Mungu. Ndiyo ule mshairi wa Kiarabu akasema walkibriyau sifatu lirabbina fatajannabanha wattaqi. Kibri ni sifa Mwenyezi Mungu, uiepuke na uiogope sifa kama hii. Usijione kwa Mungu alichokupatia neema, ni ushukuru kwa neema Mwenyezi Mungu. Na kujiona kwa mali, umepata pesa ukadharau maskini, umepata ilmu ukawadharau wale ambao kwamba hakubahatika kusoma ukaona ni wajinga, umepata ukubwa na cheo katika serikali au katika nyadhifa za kikazi, usiwadharau wenzako ambao kwamba hawajabahatika kupata cheo kama alichokipata wewe. Ni wewe umshukuru Mwenyezi Mungu. Umekuwa na akili nzuri, jua ni Mwenyezi Mungu amekupa. Umepata uzuri, usimdharau mtu ambaye kwamba sura yake ambayo kwamba una si nzuri. Wewe Mungu amekuumba kwa sura nzuri, ujue hii ni sifa na ni umbile Mwenyezi Mungu amekupa, ni kipaji cha Mwenyezi Mungu, ni neema. Neema yatakayeshukuriwe. Usijione kwa neema ya Mwenyezi Mungu yoyote alokupatia. Na kibri ni kitu gani? Mtume asema alkibru min batri alhaqi wazdirai nnas. Kibri ni mtu ukiambiwa jambo la kweli, jambo la sawa, wa wewe unalikataa jambo kama lile na unadharau watu. Mfano kama bwana mmoja alikuwa akiitwa Walid katika Bani Umayya. Walid ibn Yazid ibn Abdul Malik ibn Marwan, huyu alisoma Qur'ani. Aliposoma Qur'ani akafika mahali inasema kwa Mwenyezi Mungu, fastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Basi wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Posoma aya kama hii, kwa kuwa wamepita patupu na wameangamia wale watu majabari waliokuwa maanidi washindani. Alikuwa na mswahafu, alipofika aya kama hii alichukua mswahafu akautanua tanua akaukata kata, akasema faha ana dha jabbarun anid, mimi ndio jabari, unaniita jabari aliyokuwa mpasito, mshindani, mshindani aliyokuwa sugu ndio mimi. Faqul yawma alqiyamati mazakani alwalid, na ukifika kwa Mungu wako wewe Qur'ani siku ya kiyama mwambie Walid amenichanua chanua mimi, amenikata kata mimi. Namna watu wanamuonesha ujabari mpaka Mwenyezi Mungu. Kibri ni kama alichokuwa nacho Firauni, kujidai yeye kwa Mwenyezi Mungu na kujisifu kusema ana rabbukum al-a'la, mimi ndo Mungu wa juu, na kuambia watu mimi ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kwa mimi kuna Mungu mwingine asokuwa mimi. Kibri ni kuwa na anania, anania kwa ni mimi mimi mimi, kama alivyokuwa Iblis alipokataa kumsujudia baba yetu Adam. Kunavyojua alitumia neno la ana. Ana neno linatumiwa kwa kibri, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Vitu vitatu usitumie, usitumie ana, usitumie india indi, usitumie li. Ana imetumiwa na Iblis aliposema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na moto, moto ni kitu kikali, umuumba udongo, udongo kitu baridi. Hajui kama ule udongo ndio umemeza miti, udongo ndio unazinya moto, hajui udongo ndio unasababisha moto kupatikana.
Akajiona akakataa kumsujudia Nabii Adam kwa kutumia ana. Kwa hivyo usipende kutumia ana, mimi nina nguvu, mimi nina uwezo, mimi nina sauti, mimi naweza kukufunga, mimi naweza kukununua wewe hata kwa pesa ngapi, mimi, mimi, mimi. Uache ile umimi. Ni imetumiwa anania, ni imetumiwa na Iblisu al-lain. Uache kutumia neno la kusema indi. Indi imetumiwa na Karun. Karun alipewa pesa nyingi sana, akajiona na zile pesa zake, akaambiwa atoe haki ya Mwenyezi Mungu, atoe fungu la Mwenyezi Mungu, akasema innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimepewa haya mali kwa elimu nilionayo kutokana kwangu mimi, indi. Kwa hivyo india kwetu sisi ni wasomi, kwetu sisi ni familia tukufu, ni royal family, ni family tukufu. Kwetu sisi tuna uwezo, sisi kwetu sisi tuna nguvu, sisi kwetu ni kabila fulani, sisi kwetu watu. Usitumie indi, sisi tuna mali. Na lingine ililotumiwa na Firauni ni kusema li, aliposema alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, je, ufalme wa Misri si wangu? Na hii ni mito, hata anadai ile mito kina Nil na Furati iliyokuwa Misri haitembezwi na Mwenyezi Mungu, inatembezwa kwa matakwa yake yeye Firauni. Kwa hivyo neno la li ya maana yake mimi nina kadhaa, mimi nina kadhaa, mimi nina diplomas, mimi na certificate, mimi ni dokta mkubwa, mimi ni mwanachuoni mkubwa, mimi ni mtu mtajiri, mimi. Tuache hizi, ndio kibri. Kibri ni mtu kujiona na kuwadharau watu. Na Mtume asema bihasbi mri'i min sharri ayahqira akhahu almuslim, yatosha mtu kuwa ni mtu mbaya na ni mtu muovu mbele ya Mwenyezi Mungu kumdharau Muislamu. Simdharau mtu. Ukiona maskini usidharau kwa umaskini, ujue amepewa na Mwenyezi Mungu. Ukimwona mgonjwa usidharau ule ugonjwa, ujue ni maondo Mwenyezi Mungu amempa. Ukimwona mtu ni asi usidharau ule mtu kwa labda anaasi Mungu, ujue alompa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona kafiri usimdharau kwa ule ni kafiri, ujue siku gani atakuja kusilimu. Wewe hujijui mwisho wako utakwenda wapi. Mtajiri wangapi wamefilisika? Ni watu wazima wana afya zao wangapi wameugua? Ni watu wangapi wamekuwa na cheo leo hivi sasa wako duni kabisa? Kwa sababu ujue ni Mungu amekupa. Wangapi walikuwa Waislamu leo wamewacha dini ya Kiislamu, wamertadi wal iyadhu billahi min dhalika. Na wangapi makafiri wamekuwa Waislamu? Na wangapi waasi wamekuwa wachaji Mungu? Na wangapi wachaji Mungu wameingia kwenye maasi? Kwa hivyo wewe ukipata neema ni ushukuru Mwenyezi Mungu, usimdharau ndugu yako kwa ukafanya kibri. Ndio Mtume akasema siku ya Kiyama watafufuliwa wale wenye zibri mfano wa dhar, mfano wa chungumunyu, watakuwa tatauhum nas siku ya Kiyama, yuhsharu mutakabiruna mithla dharri tatauhum nas. Mtume asema siku ya Kiyama wale wenye zibri na kujiona watakuwa kama mfano tungumunyu, tungu wadogo kabisa, watu watakuwa kiwakanyaga na kiwaangalia. Ni mtu kamili wewe, una mashikio, una pua, una macho, lakini saizi yako ni saizi ya tungumunyu au saizi ya sisimizi. Na ndio itakuwa ni alama yao siku ya Kiyama. Watoto watakuwa wanaangalia, huyu ni fulani, huyu ndio fulani alikuwa na kibri. Kwa hivyo tujiepushe sifa ya kibri, ni sifa mbaya sana, ni sifa iliyosababisha kuangamizwa watu wa nyuma wote walioangamizwa wameangamizwa na kibri. Mwenyezi Mungu atuondolee sifa mbaya kama hii, sifa ya kibri. Na wote wenye zibri ndio watu walioangamizwa, na wote ambao kwamba waliokuwa hawana kibri ndio watu waliobakia, na ni sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake huwa al-kabirul mutaal, Mungu ndio mkubwa mwenye kufaa kukalia juu, mwingine yote asiokuwa Mungu afaa awe chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.